Sana sana sana, kwa sababu Mungu alichonifanyia hata mimi mwenyewe nafsi yangu inakataa, kwa sababu kuna viongozi wangu ambao tuko nao, tulikuwa nao, kuna wengine ambao ni askari wenzangu wa kawaida tuko nao, si kama na kwamba wasali, hapana, wanasali lakini hawajaokoka. Uokovu manake ni kupona. Kupona manake kwamba kwanza usisumbuliwe na magonjwa ya kila aina. Cha kwanza uwe na uhakika kesho utaiona, uhakika wa kwamba kesho utaiona. Kwa mfano alichozungumza, nadhani nimeshazungumza mara nyingi, nimewaambia kwamba mimi kabla sijaokoka, na huyu mnamuona upande wa kushoto ni mke wangu ambaye ndo mama watoto wangu, huyu hapa. Tumeanza naye mbali, na yeye pia ni askari kama nilivyosema, ni askari, ni kweli ni mke wangu na ni askari. Yeye yuko pale kwa CCID, mkitaka taarifa zake mnaenda pale kwa CCID pale Mbeya mtazikuta. Mimi niko kwa RTO, mkitaka taarifa zangu kwa RTO mtazikuta, ambaye bosi wangu mwenyewe anajua mimi nimeokoka na anajua nimeokoka kweli kweli, kwa sababu wenzangu hawakubali, hawaruhusiwi Jumapili kwenda wakasali, lakini mimi nimeruhusiwa. Ujue kwamba kama kiongozi anajua kabisa huyu anawezekana hata kama hafanyi mambo yetu, lakini anakuwa ni msaada kwetu. Inawezekana kuishi kwao, wanasema inawezekana kuishi kwetu ni kwa sababu unasali. Na mimi nikasema ni kweli, katika maombi yangu naomba, si kwa maana naomba msipate mabaya, naomba na nyinyi siku moja mubadilike, muwe kama mimi. Nawaambia muwe kama mimi. Na wakasema sawa, mtu wa Mungu, na sisi tutabadilika. Kwa hiyo hicho ninachosema kwamba yupo Mungu anaweza kubadili. Yupo Mungu anayebadili, anabadili, anachukua wale watu walioharibika, waliooza. Kwa mfano kama sisi tu tunafanya mambo ya hovyo ambayo hayapendezi jamii. Ni kweli tulikuwa tunafanya mambo mazuri kwa mataifa wanatuona kama viongozi wetu, unaona tunafanya kazi nzuri. Lakini kwa upande wa Mungu, Mungu anasikitika. Alikuwa anasikitika mambo fulani. Kwa mfano unafanya kitu ambacho si sawa. Unachukua kitu, unachukua labda mambo ya rushwa, ulevi, sijui nini, kwenda nje ya nyumba. Hata mke wangu alipata shida sana. Kwa sababu kitendo cha mimi kwenda nikisafiri tu, huyu alikuwa hana amani. Anajua tayari kwa nakuwa naenda na wanawake. Lakini sasa hizi hata nikisafiri hata naenda mwezi mzima, anajua niko salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari namtegemea Mungu. Kwamba haiwezekani hata nisafiri mwaka nikakae huko. Anajua nyumba yake iko salama na itakuwa salama kabisa, kwa sababu hata kile kidogo ninachopata tayari kinatosha nyumbani. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana. Kwa hiyo nawasihi hata wenzangu walioko nje ambao bado hawajaja kwa Mungu. Inawezekana kuokoka na wakawa wacha Mungu kisawasawa. Inawezekana. Wengi wanasema sasa itakuweje? Sisi tuna familia. Hapana, kuna kazi nje ya rushwa ipo. Ipo nje ya dhuluma ipo. Tunafanya kazi. Kwa mfano sisi hapa tunafuga pale, tunapata kipato. Tunafuga na kamshahara kitu kale kadogo kanatosha. Yaani kanatosha. Kwa hiyo mshahara wako ufanye kama mtaji. Usikatae, usiache kazi. Ufanye, uchukue mshahara wako mtaji. Ukishachukua mtaji, kale unakozalisha unapata kidogo, kinatosha kabisa kuendesha maisha yako, hata watoto. Alafu maajabu ya Mungu. Baada ya kuokoka, watoto si walikuwa wanasoma. Walipofaulu kwenda vyuo, wakapata mikopo. Mmoja huyu binti yule mkubwa yule akaanza kudanganya sipati, mimi mkopo pesa kajua huyu anataka kunirudisha kwenye rushwa. Sasa nikamwambia tu mama, nadhani kwa kuwa kama umeshindwa kupata mkopo, rudi njoo tu tumwabudu Mungu. Tutakuwa nafanya biashara. Siku ngapi mbili akasema tayari nimepata mkopo. Nikamwambia kumbe hii ilikuwa ni pepo. Alikuwa ananisumbua tu. Haya, ajabu sasa huyu mdogo huyu ambaye ni Perez, wakati anaweza kuanza form 1 yuko darasa la 7 pale St Mary's, wakapewa offer kwamba akipata A, yani A zote zile 7, A 1 2 3 4 5, akipata zile wastani atachukua nafasi pale. Akapata zote, akapata kwanza form 1. Sasa hizi kamaliza kwa pale kwanza form 1, maana yake nini? Maana yake kwamba hatulipi hata 100 isipokuwa michango. Kwa ile milioni 2 ada hatulipi. Tunalipa mchango. Mchango wenyewe ambao tunalipa ni 150,000. Kwa hiyo hii yote ni Mungu. Mungu anakwambia Mungu hufanya njia pasipo njia. Kwa hiyo tayari alipoona kwamba hawa watu wangu tayari wananiamini mimi. Baadaye hela zile wanaomba milioni 2 ili mtoto wao asiaibike, 150,000 tunalipa. Kwa hiyo Mungu anaweza. Kwa na si tu askari wenzangu. Inawezekana. Inawezekana kweli wana vitu wanafikiria. Sasa nikiokoka mimi watoto watakuwa hapana, njoo tu mtu wa Mungu. Njoo, inawezekana. Ipo njia kwa Yesu tuna raha. Hivi ninavyokuambia tugui. Hii mimi unaiona iko nganga kweli kweli yani. Yaani hakuna kidonge wala nini. Hapa ni mwendo mdundo. Yaani hapo kaangalia macho haya yalikuwa hayaoni, sijui meno yalikuwa mabovu. Yaani habari za mafua, habari za vichomi, habari za nini ndio havimo. Yaani mpaka ukiangalia mtu anasema anaumwa, unamwangalia unamuonea huruma, la pole, pole mtu wa Mungu. Njoo huku kuna raha. Karibu mkango na useme kidogo.
Eti anamsema Mama Rabu hataki kuokoka.
Hapana, hatukusemi, tunasema njoo kwa Yesu kuna raha, kwa sababu hakuna magonjwa wala nini.
Mimi, kwa hiyo naanza kunisema mimi Hatukusemi wewe.
Yaani ukiokoka sawa sawa, usikii kichomi, usikii vidonda vya tumbo, usikii pressure. Yaani hapa mtu akisema nina pressure, kwamba pole, nikakuletea dawa. Dawa iko kule, njoo uonje.
Eh, kabisa.
Njoo uonje, kwa sababu wako ni kusema Bwana, Bwana, tayari ni mzima. Na wasii tu watu wa Mungu, wakaribie tu kwa Mungu, inawezekana.
Mm.
Karibu mkangu, sema lolote.
Mm. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mimi naitwa Jennifer, mheshimiwa mke wa jamaa hapa.
Eh.
Pia na mimi ni askari polisi. Nipo kitengo cha upelelezi Mpwale Central Mbeya.
Naam.
Mm.
Kiukweli kabla sijaokoka, nilikuwa natamani sana nikimwona mtu ambaye ameokoka afu amepita katika njia za Mungu, lakini nilikuwa sijawahi kuwaona.
Meshaki wewe.
Mm.
Kwa hiyo unakuta tu mtu Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, lakini ukija kukutana naye huku chocho unakutana na afanya yale ambayo tena utakuta wewe ambao hujaokoka una nafuu kuliko yule ambaye afanya na anajiita ameokoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa siamini kama kuna walokole kweli ambao wameokoka na hawatendi dhambi, nilikuwa siamini.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu baada ya kuingia kikosi kazi kweli nikaamini ulokole upo, ule ulokole wa kumaanisha kweli Mungu yupo kweli, watu wanamwamini Mungu kweli, ulokole upo.
Noeli yupo?
Kupitia hapo nimesaidika mambo mengi. Kwanza ndoa yangu pia ilikuwa mashakani. Sidhani kama tungekuwa wote mpaka leo, naamini ingeshavunjika.
Mm.
Kwa sababu jamaa wangu alikuwa na mambo mengi sana.
Ah, kabisa.
Sasa na mimi na ule siwezi kusema sijui nini, basi mbona ni ndalia. Nikitoka hapo akina Peter ananiuliza mama, ulikuwa unauma sana kichwa kinaniuma kweli? Kumbe nimelia humo ndani. Nimetoka. Nasema hamna, nauma tu kichwa. Utasikia pole mama basi. Lakini nadhani walikuwa wanashtuka kwamba kuna kitu hapa. Kwa sababu wakishaniona hivyo walikuwa hawakai mbali na mimi, wanakuwa karibu na mimi.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu pia pale kituoni kazi zetu zina changamoto sana.
Mm.
Sana kwenye majibu ya mdomoni na rushwa, hilo ndio changamoto kubwa.
Mm.
Kibinafsi mimi kabla hata sijaokoka, kitendo cha kumjibu mtu akatoka hajalizika, mimi kitendo kile nilikuwa sikipendi. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana mtu anapokuja nimhudumie vile ninavyoweza, nimsaidie aondoke.
Mm. Mm.
Na swala la rushwa, mimi binafsi pamoja na kwamba nilikuwa sijaokoka, nilikuwa rushwa nilikuwa siko vile, ila ukinipa nachukua. Ila lakini sio nakulazimisha eti bila kiasi fulani hapa sikusaidia.
Mm.
Mimi nilikuwa sio, kwa sababu nilikuwa natamani sana mtu anapoondoka pale nimhudumie vile inavyopaswa aondoke.
Mm.
Kwa hiyo akinipa hela napokea, asiponipa basi uende na amani ya Bwana basi.
Mm. Amen.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ila namshukuru Mungu pia kwamba askari wengi wana tabia kwamba hayo majibu rushwa, yani bila hivyo mtu amhudumii. Kwa hiyo mimi pale ambacho najitahidi kwamba nikimkuta mtu amesimama labda ameshikwa na bumbuazi, labda anahitaji msaada fulani, lakini kuna kitu ambacho amekutana nacho kikwazo ambacho anashindwa kumsaidia kwa sababu ya kitu fulani, najitahidi nimsaidie pale nitakapoweza kwa uwezo wangu.
Mm.
Kama ni jambo ambalo naweza nikalitatua, alihitaji kitu chochote nikamtatulia akaondoka.
Mm. Mm.
Baadaye utakuta mtu ambaye anakupigia simu, dada, siamini kama umenisaidia hivi hivi bure, labda nikupe shilingi ngapi? Mwambie hapana, mimi nimetenda kwa nafasi yangu.
Amen.
Kwa hiyo kwa hilo namshukuru Mungu kwamba kwa kiasi fulani najitahidi kusimama katika nafasi yangu kama dada wa askari polisi ambaye nimeokoka.
Mm.
Kwa hilo namshukuru Mungu.
Mm.
Je, mke wangu, baada ya wokovu unajionaje? Ulisikiaje ulipookoka?
Kwa
Ulionaje viungo vya mwili yako vile vinasemaje?
katika afya namshukuru Mungu. Mwanzo nilikuwa na shida nyingi, tumbo lilikuwa linanisumbua sana, meno, macho, kichwa. Na kichwa ni kichwa nadhani kwa sababu nilikuwa navaa miwani kwa sababu ya kichwa. Kwa hiyo walikuwa wanasema mishipa sio imechoka, sio mambo ya kitaalamu.
Eh, kita.
Wanasema mishipa imechoka, kwa hiyo huwezi kuangalia bila miwani. Kwa toka nimeokoka miwani niliacha kuvaa. Ingawa kwenye familia yetu tulikuwa tunavaa watu watano, nilikuwa navaa Mr, mimi, Eve, Ponjo, Peres.
Mm.
Kwa watoto watatu na sisi wawili, jumla ngapi?
Watoto watatu na sisi wawili. Ila nilichokuja kushtuka kwamba huyu ni shetani, alivyoanza Peres kuumwa macho, kwa sababu alianza akiwa darasa la 3 ameingia darasa la 4.
Watano.
Mm.
Finally hapo nilikuwa sijaokoka, ila sema hapana, hapa pana kitu sio bure. Kwa sababu mtoto mdogo kama huyu anaumwaje macho?
Mm.
Basi lakini bahati nzuri wakati wote tunajiuliza hayo maswali kwa muda si mrefu tukaona nini? Tulikuwa tunaokoka. Kwa hiyo yale miwani yote familia nzima tukafanya nini?
Ukaidondosha.
Tukavua. Ambaye alipona miwani ni Peter tu ndio alipona miwani, yeye ndio akuvaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia maradhi huaga kuna wakati ambapo yanatutikisa, lakini kwa muda mchache linakutikisa kwamba nipo, lakini na wewe kwa kuwa una Mungu linapita.
Mm. Mm.
Yaani useme haikutikisi kwamba upo mke wangu.
Unaendelea kumtegemea.
Useme kwamba inakutikisa, inakwambia kwamba hujafanya sawa sawa.
Kwamba kuna sehemu umekosea.
Eh.
Yaani rekebisha njia zako.
Kwamba hapa unaweza ukalala leo unaumwa kichwa, sema hapa kuna sehemu ambapo sijafanya sawa.
Twende tukamuite Bwana.
Kwa hiyo unasema ngoja ni unatafakari, unakaa kama unafunga, kama unaingia kwenye maombi, unajua ni wapi ambapo umekosea, ukae sawa. Ndio tunakuja kupata jibu ile kwamba Mungu hana sababu, kwamba unasema eti nilikuwa busy sana nilikosa muda wa kuomba.
Ndio.
Hapana, ndio hapo unapopigwa, alafu ndio unapothibitisha yale maneno kwamba Mungu hana sababu. Kwa hiyo unatakiwa wakati wote, hata kama umetingwa kiasi gani, upate muda kidogo tu umuite Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba na elimu pia kanisani nayo inatusaidia kwamba maana ina maana kwamba tusingejua kwamba Mungu hana sababu.
Sana.
Ina maana ukipigwa magonjwa unajua labda ni napitia kwenye majaribu, lakini kumbe hapana, kwamba unakumbushwa hujasimama kwenye
Sawa sawa.
Amen.
Je, askari wenzako pale wapelelezi unawaambieje?
nafasi yako. Kwanza
Unawaambieje juu ya wokovu uliopokea?
pale kazini uwaga hawaaminiki kwamba kuna askari ambao unaweza ukaishi bila rushwa. Hilo uwaga wengi hawaamini kwamba unaishije, yani katika kazi zako wewe unaishije bila kupata rushwa.
Sasa ndio hivyo, Alafu tumpigie sijui ufanye haraka, tumpigie mjumbe.
Naambia mimi namshukuru Mungu kwamba uzuri wangu kabla ya hapo mimi nilikuwaga sio kwenye rushwa, sio sana. Mister ndio kwenye rushwa alikuwa sana, maisha alikuwa anaendesha kwa namna hiyo.
Ndio alikuwa kigaga.
Lakini ukija kuangalia kwenye zile hela ni kama vile ni laana, kwa sababu rushwa alikuwa anakula, anachukua rushwa.
Kweli kabisa.
Lakini cha maana tulichonacho ni kipi? Hatuna.
Hamna.
Hela za laana.
Hamna cha maana yoyote. Sasa yani shida inakuwaje?
Umaarufu.
Kwa sababu si umepata leo labda rushwa 60,000.
100,000.
Anajua kesho sitapata. Akitoka
Kunywa pombe.
huko anakwenda kwenye pombe huko.
Marafiki.
Kwanza ana marafiki wengi. Alafu huko anakwenda kunywa pombe huko usalama pia haupo, kwa sababu kwenye pombe kuna mambo mengi na uzinzi ndio unako inukia huko huko. Kwa hiyo bado ni yale yale kwamba unachukua hela, bado maisha ya maana unaoishi ya maana hakuna, kwa sababu naamini kabisa wakati kweli alikuwa anapata hela, lakini familia yake tulikuwa hatuna amani. Kwa sababu akitoka unajua huko anakoenda sio salama. Kwa kila siku namuomba yeye Mungu, yaani unaomba tu Mungu naomba nisaidie ugonjwa sasa ukiingia kwenye hivyo ugonjwa, maana kitu kikubwa unachoogopa ni malazi, kwamba ugonjwa ukiingia kwenye familia hautampata yeye tu na mimi nitapata.
Presha. Presha. Sawa.
Kwa hiyo ulikuwa unamuomba Mungu, unamuomba Mungu hivyo kwamba naomba nisaidie mume wangu hata kama anaenda huko asipate malazi, kwa sababu akipata malazi na mimi ataniletea. Hapo Mungu hujamjua, lakini unamuomba Mungu msaidie asipate malazi huyu.
Na wakati huo ulikuwa hujui andiko linalosema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Hiyo sijui. Mimi nachojua tu kwamba namuomba Mungu naomba msaidie huyu bwana huko anakoenda asipate malazi, kwa sababu akipata na mimi nitapata huko.
Kwa unamuombea tu Mungu. Vipi?
Tutaacha hawa watoto, familia zetu zenyewe siku hizi hakuna anayelea mtoto wa mwenzie. Nani atakayeangalia watoto?
Hakuna.
Na mtu mwenyewe una watoto wengi wewe. Ukitoka hapa, akitoka huko mtagombana wewe. Alafu yeye anakuaminisha kabisa hamna, ni mawazo yako. Sijui nini na nini. Ni mawazo yako, wakati vitu vinaonekana wazi.
Sawa, mtu wa Mungu.
Inatosha.
Nasema je, baada ya wokovu wale askari wenzako unawaambieje juu ya Mungu wako ulionaye?
Mungu ni mzuri. Sema tu kwa sababu
Waambie sasa wale nakuangalia wale askari zako wale pale nakuangalia, he, waambie.
mimi ninachotaka kuambia kwamba maisha bila rushwa yanawezekana.
Amen.
Yanawezekana sana tu.
Naam.
Kwa sababu mshahara tunaopata unatosha. Kwamba inatakiwa uamini kwamba kuna watu ambao wana kipato chini ya hicho na wanaishi maisha yao, wanaendesha vizuri kabisa, wanajenga, wanasomesha watoto na maisha yanaenda. Kwa hiyo kwa nini wewe ambao una kipato, una kianzio, unashindwa kujiamini kwamba maisha yanawezekana? Yanawezekana. Sema tu kwa sababu tumeshajiwekea kwamba maisha bila kupata chochote kazini siwezi kwenda. Na kile kinachokupa unachokipata kazini, kile ile ambayo sio mshahara wako, mara nyingi matumizi yake yanakuwa sio mazuri.
Yes.
Kwa sababu unajua kwamba leo nimeingia kazini nimepata hii hela, kesho nitapata tena nyingine. Kwa hiyo hauwezi ukasimama katika njia nzuri, kwa ndio wao utakuta unaingia kwenye uzinzi, unaingia
Amen, amen, amen. Amen, mtu wa Mungu.
Haya.
kwenye pombe.
Amen, mtu wa Mungu.
Mvua imekuja, si kwamba tunawasema vibaya maaskari, hapana.
Amen, mtu wa Mungu.
Naam.
Ni tunatamani wabadilike nao wawe kama walivyo hawa watumishi wa Mungu.
Naam, naam, naam. Ndio.
Sasa wanaishi vizuri, wanafurahia maisha.
Vizuri kabisa.
Hatudhalilishi kwamba maaskari wanafanya vibaya, hapana. Tunatamani nao wabadilike wawe kama hawa. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amina.
Amen.
Amen, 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 amen. Amen, mtumishi.